Katika kijiji cha Madivini, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wakazi wameachwa na mengi ya kujiuliza. Hii ni baada ya ng'ombe mmoja kujifungua ndama mwenye miguu miwili, jambo ambalo ni geni kwao.
Tangu nisaliwe mimi kwenye miaka 64 sasa saa hii, tangu nisaliwe sijai kuona hii maneno.
Mmiliki wa ng'ombe huyo Bwana Augustine Lamwachi ameelezea kuwa alinunua ng'ombe huyo miezi 2 iliyopita akiwa mjamzito na baadaye akajifungua ndama huyo kwa njia tatanishi.
Lakini kwa redio natangazwa na sikia yake kwa sehemu zingine, lakini leo meonea, meoshuhudia, meona kwa macho.
Linazidi kuwa jambo zito kwake, kwani analazimika kumkamua maziwa na kumnywesha. Wakazi wa kijiji kile wakiongozwa naye Bernard Aruvaka na Fitina Iziana walipigwa na butwaa, kwani tukio kama hilo ni geni kijijini pale.
Katika Kakamega County, Wizara ya Kilimo, idara ya mifugo waweze kufanya research nyingi kuweza ku come up ama kupata jawabu ya occasions ama masuala kama haya so that the community can understand now how and why we have such cases in our community.
Kutokana na hali ya utamaduni inayokithiri maeneo magharibi, wakazi wale wanaomba wanasayansi kutoa mwanga kuhusu tukio hili. Brian Nzioki, Undugu TV.